Tunaendelea na lile somo la lango la ndoto, na leo tutaenda kujifunza engo nyingine ambayo adui anatumia sana kitu kimoja anaita chakula cha kiroho kushambulia lango la ndoto. Adui anatumia sana chakula cha kiroho kushambulia lango la ndoto. Sasa ni lazima tukafahamu kwa nini adui anapenda kutumia chakula na chakula kiroho kina maana gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaenda kuangalia baadhi ya maeneo, lakini tutaenda kujifunza namna ambavyo adui anaweza akatumia chakula kumwataki mtu kwa njia ya ndoto, na utaelewa maana. Don't quote me wrong, simaanishi ndoto zote za chakula ni mbaya, maana kuna watu watakemea kila siku. Ndio maana nilisema you must have discernment. Lazima uwe na uwezo wa kupambanua ni kitu gani ambacho kinafanyika katika ulimwengu wa roho. Sio kila ndoto ya chakula ni mbaya, au sio kila ndoto ya chakula ni ataki ya adui. Kwa hiyo ni lazima uwe na uwezo wa kupambanua kwamba hiki kilichoachiliwa ni shambulizi au ni kwa sababu tu unapenda sambusa, kwa hiyo umeziota sambusa. Unapenda sambusa za bifu, za nyama, weka na vitunguu vingi, alafu unaenda kuota sambusa, unasema adui amenishambulia. Kumbe ni wewe tu unapenda sambusa. Kuna aina ya ndoto tuliangalia chanzo chake inatokana na shughuli nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Sio ndoto zote ni nguvu za giza, zingine ni kwa sababu tu ya shughuli unazozifanya unaenda kukiota kile kitu. Kwa hiyo you must have discernment kuweza kutambua hiki ambacho kimeachiliwa kama chakula ni shambulizi au ni ndoto ya kawaida. Nataka tukaangalie mfano mmoja wa Yesu kutoka katika kitabu cha Mathayo. Tutaenda kusoma sura ya 26 kuanzia mstari wa 26 mpaka mstari wa 28.
Kitabu cha Mathayo sura ya 26 mstari wa 26 mpaka 28. Neno la Mungu linasema, nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema, ukisoma mstari wa 26, nitasoma taratibu. Neno la Mungu linasema, nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Neno la Mungu alizungumzi kwamba alipokaa na disciples walikuwa wanakula mkate peke yake. Kulikuwa kuna vyakula vingine. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa kuna vyakula vingine. Lazima mboga za majani siku hizi zilikuwepo. Kuna watu hawapendi vegetable. Sababu mtumishi anatoa mfano gani? Angetoa hata mfano wa kitimoto au angetoa mfano wa chicken vuruga. Haya basi, chicken vuruga ilikuwepo. Umeona? Sasa neno la Mungu linasema akatwaa mkate katikati ya kile chakula. Neno la Mungu ukiona linakuelekeza, linasisitiza kwenye mkate, wanataka uangalie nini kilichofanyika kwenye mkate. Maana yake vyakula vilikuwepo vingi, lakini Yesu alianza na chakula aina mojawapo ambao ni mkate. Nasema alipochukua mkate akaubariki. Maana yake kumbe kuna vyakula ambavyo unaweza ukaona ni vyakula vya kawaida, lakini nyuma yake vina neno. Anasema ule mkate alipouchukua hakuuacha uwe mkate wa kawaida, akaubariki ule mkate. Maana yake aliuombea ule mkate. Maana yake ule mkate kabla hujafanyiwa ibada ulikuwa mkate wa kawaida, lakini baada ya Yesu kuubariki tayari ukabadilika katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ule mkate ulibeba neno, na Yesu aliwaambia wanafunzi wake, maneno haya ninayowaambia ni roho na pumzi. Kwa hiyo unatakiwa kufahamu kwamba huu mkate kuna kitu ambacho ulibebeshwa kabla Yesu hajaanza kuongea yale maneno. Alafu sikiliza, anawaambia, anasema baada ya kuubariki ule mkate, haukuwa tena mkate wa kawaida, ilikuwa ni symbolic katika ulimwengu wa roho. Anawaambia, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. This is my body. This is my body. Manake kabla ulikuwa ni mkate wa kawaida, lakini baada ya kupita mikononi mwa Yesu na kuuombea na kuubariki, ikabadilika ukawa umebeba ishara ya mwili wa Kristo. Kwa mtu yoyote ambaye atakula ule mkate, hali mkate wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ni mkate ambao umefanyiwa ibada, ni mkate ambao umebebeshwa neno, Lakini ni mkate ambao katika ulimwengu wa roho umebeba ishara ya mwili wa Kristo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unatakiwa kufahamu. Kuna vyakula ambavyo vipo mwilini, ukiviangalia unaona kabisa ni nyama, lakini watu wenye macho ya rohoni wanajua sio nyama ya kawaida. Kuna sehemu nyingine unaweza ukaenda ukala, lakini kumbe ni nyama iliyofanyiwa ibada. Kuna mtu mmoja akaniambia kuna sehemu walikuwa wanafanya kazi, kila mwisho wa mwezi walikuwa wanagawa nyama bure. Akasema yeye alikuwa anakataa hali ile nyama. Mimi nikaelewa kwamba huyu mtu upeo wake wa kiroho ni mkubwa. Aliweza kuomba akajua hii nyama kwa wengine wanaona nyama ya kawaida, lakini kwake yeye sio nyama ya kawaida, ni nyama ambayo imebebeshwa ibada na ni nyama ambayo imebebeshwa neno ndani yake. Wenzetu wa upande mwingine wa nguvu za giza wanafahamu nguvu ya vyakula, lakini sisi tusiofahamu vyakula tunafakamia kila chakula na tunasimamia ule mstari, chakula vya kufisha na havitatudhuru. Mbona ukatandikwa baada ya kula hicho chakula? Kwa hiyo natakiwa kufahamu katika ulimwengu wa roho, chakula chochote unachokiona is symbolic, ni kiwakilishi cha kiroho, kina maana fulani, sio chakula cha kawaida. Chakula chochote kinacholetwa na nguvu za giza kinawakilisha kitu fulani. It's not an empty food, kinawakilisha kitu fulani. Kuna mtu mmoja akasema yeye kila anapojitahidi kuacha pombe, anasema atajitahidi atakaa mwezi mmoja, ikifika mwezi wa pili katika ndoto ataletewa mbege. Mimi nikaelewa. Na anasema akiishaletewa hiyo ndoto, yani hawezi akavumilia hiyo kiu. Anasema akiziona Kestolite zinamiminika jasho kwenye matangazo, anasema ngoja nikapate hata moja. Akienda kupata moja anapotelea huko huko, inakuwa one for the Lord. Kwa mimi nikaelewa hii sio mbege, ni symbolic katika ulimwengu wa roho ambayo inabeba agano la kunywa pombe. Kwa hiyo wanavoleta ile mbege inawakilisha kitu fulani katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo Yesu anawaambia huu mkate, imagine kama Yesu asingewaambia kina Petro, angewapa tu wale mkate, wasingejua kinachoendelea rohoni. Lakini aliwafundisha akawaambia, huu mkate mnaokula sio mkate wa kawaida. Huu mkate mnaokula ni mwili wangu, is my body, ni mwili wa Kristo. Kwa hiyo the more unapokula huo mkate unakuwa connected na mwili wa Kristo, unakuwa connected na Yesu Kristo. Sasa yamkini hao wanafunzi Mungu aliwabariki, walikaa meza moja na Yesu. Sijui unakaa meza moja na nani. Kama unakaa meza moja na Elia hamna shida, lakini kuna mtu mmoja wanakutegea tu. Ikifika kipindi ambacho unatakiwa ku experience breakthrough, wanaleta symbolic ya chakula ambacho kinawakilisha kitu fulani. Kwa ili uweze kushinda vita namna hii, unatakiwa ujue chakula ulicholetewa kwanza kinatoka upande gani. Kama kinatoka upande wa nguvu za giza, lazima utafute kimebebeshwa neno gani, kimebebeshwa roho gani, kabla hujaanza kufanya maombi. Watu wengi wanafanya maombi bila kujua hiki nilicholishwa kimebeba nini. Na mara nyingi wachawi wanapenda sana kutumia nyama. Wachawi wanapenda kutumia nyama. Mizimu wanapenda kutumia vyakula vya asili ya ulikozaliwa. Ndio maana kuna wengine kila ikifika muda wa kuvuka unaota roshoro. Naelewa kwa hicho kicheko, naelewa. Naelewa kwa hicho kicheko, naelewa unaota roshoro. Kuna watu hawafahamu roshoro ni nini. Maziwa mgando yale yanachanganywa na mahindi. Sasa kuna Wameru wanaboresha kidogo, wanachanganya na kingine. Kama Meru yupo hapa atakuwa anaelewa roshoro. Kuna watu ikifika, kuna mtu mmoja akasema, aisee mtumishi, kande zimening'ang'ania. Nikamuuliza kande zipi? Mbona sikuelewi? Akasema yani hizi ndoto za kande na miaka 6 naota ndoto za kande. Na tulivyoweza kuomba, Roho Mtakatifu akafunua ni nini kilichobebeshwa kwenye hizo kande. Nataka tuendelee. Lakini kingine anawaambia, akashika kikombe cha divai, akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kwa hiyo wakati Petro anapokea kikombe cha divai akijua ni divai ya kawaida, kumbe katika ulimwengu wa roho Yesu anaanza kuwafafanulia. Anawaambia hiyo divai sio divai ya kawaida, hiyo divai ni damu yangu mimi ya agano. Kwa hiyo yote anayekunywa divai hiyo ya agano lazima aingizwe kwenye agano jipya la Yesu Kristo. Na ndio maana na sisi huwa tunakuwa na ibada za meza ya Bwana. Anasema mkate huu wa ukumbusho. Kwa hiyo na sisi huwa tunafanya ibada ya chakula cha Bwana kwa sababu tunajiconnect na new covenant ya Yesu Kristo. Kwa hiyo anawaambia kina Petro, anasema hii sio divai ya kawaida, kombe hiki mnachokunywa. Anasema hii ni damu ya agano.
Sasa Biblia ya Kiswahili haijaeleza vizuri. Nataka nikusomee Biblia ya Kiingereza inavyosema. TPT version. Kama ipo hapo naomba Johanna usomee TPT version. TPT version, naomba mpe mic. Kuanzia sura ya 26 kuanzia mstari wa 26 mpaka 28. Sasa nilikuwa najiuliza wakati nasubiria mtumishi wa Mungu asome. Wewe ukienda mwezi wa 12 kwenu nani anamega mkate? Babu. Babu anakumegea mkate. Au shangazi yule kuhani wa madhabahu anakumegea mkate. Kuna watu wanapenda vidali. Wanajua wanakupa wanachotaka. Ukifika tu likizo sema hiki kidali cha fulani bwana, kumbe wamesha kikaanga. Wamesha kitamkia maneno, wamesha kifanyia ibada. Unajichanganya kwa sasa msiwaangalie watu jamani. Kuna watu wanapenda vidali, vidali vitakufanya kitu kibaya. Lazima ufahamu hicho kidali kimebebeshwa nini. Wanaandaa kabisa mwezi wa 12 wanasema hiki kidali akija fulani hakikisheni anapewa hiki kidali. Uona zaneli upande wa Mungu tu anapewa special portion kama Sauli alipopewa special portion na Samuel. Hata upande wa nguvu za giza wanakuandalia special portion, wanaandaa kidali. Naomba nisomee hapo kuanzia mstari wa 26.
The book of Matthew, chapter 26, verse 26 to 28 says, As they ate, Jesus took the bread and blessed it and broke it and gave it to his disciples. He said to them, "This is my body, eat it." Then, taking the cup of wine, he gave thanks to the Father. He entered into covenant with them, saying,
Naomba urudie hapo, sema hapo, he entered into covenant.
He entered into covenant with them, saying, "This is my blood. Each of you must drink it in fulfillment of the covenant."
I like your accent. You have got a very good accent.
Thank you.
Naomba nisomee huo wa mwisho.
For this is the blood that seals the new covenant. It will be poured out for many for the complete forgiveness of sins.
Anasema hivi, wanavokunywa kile kikombe cha divai wanaingizwa kwenye agano na Yesu Kristo. Kwa kumbe katika ulimwengu wa roho kuna vyakula ambavyo vikiletwa vinakuja purposely kwa ajili ya kuingiza kwenye agano fulani. Kwa Yesu, kwa sababu hao ni wanafunzi wake anawafundisha, anaanza kuelezea siri ya kula kile chakula. Ameanza kuambia mkate, huu mkate sio wa kawaida, huu mkate ni mwili wangu. Anatoka hapo anawaambia kuhusu kikombe cha divai, anasema hii divai sio divai ya kawaida, hii ni damu yangu. Na anasema Biblia ya Kiingereza anasema wanavokunywa wanaingizwa kwenye agano. Kwa katika ulimwengu wa roho kuna vyakula ambavyo vinaweza vikaachiliwa katika ndoto, vikamuinitiate mtu, vikamuingiza mtu kwenye agano na nguvu fulani. Na ndio maana hata watu ambao wanaenda kufuata uganga, wanaenda kufuata utajiri kwa waganga, kuna sadaka wanatoa na kuna chakula special kinaandaliwa. Wale watu wanashiriki kile chakula ili kuingia kwenye agano. Na anasema ule mstari wa mwisho, anasema kwa ajili ya ili agano kutimia lazima mshiriki hicho kikombe cha divai. Kwa hiyo kuna watu mnapambana kwenye maombi, lakini kila inapofika season ya kuvuka wanakuinitiate kwenye agano fulani, wanakuingiza kwenye agano fulani. Na wanajua wanatumia symbolic ya chakula ambacho wewe huwezi ukaelewa, ila wao wanaelewa wanachokileta kwako. Na the more wanapokileta kwako wanakuinitiate na agano fulani katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Tutaomba watumishi wa Mungu, msijamaze kimya. Tutafanya maombi. Na anasema ili agano mnavokunywa hiki kikombe cha divai, ili agano linakuwa sealed, limefungwa. Kitu kinachokuwa sealed maana yake kiroho kimefungwa. Ni lazima awepo mwenye nguvu aweze kukifungua. Ndio maana sio rahisi disciples, apostles kutolewa katika agano la Yesu, kwa sababu agano lao lilifungwa kwa kikombe cha divai. Kuna watu katika ulimwengu wa roho, kuna maagano ambayo yamekuwa sealed. Ni lazima ufahamu code ni nini, ni nguvu gani ambayo imefunga hilo agano ili uweze kutengua hilo agano. Kwa hiyo tunaona kwamba chakula kinapokuja katika ulimwengu wa roho sio chakula cha kawaida. Chakula kina tabia kubebeshwa neno, chakula kina tabia kubebeshwa ibada, chakula kina tabia ya kuingiza watu kwenye maagano fulani. Bwana Yesu asifiwe. Uulize jirani yako, wewe kwani umeshawahi kuingizwa kwenye agano lolote? Lakini usubirie jibu. Wewe subiri, mwache bwana, huwezi kujua. Nataka nikutolee mfano mwingine. Naomba Johanna unisomee Biblia ya Kiswahili. Mfano mwingine, kitabu cha Mwanzo sura ya 31 mstari wa 44 mpaka 46. Nataka nikutolee mfano mwingine wa Yakobo. Ili waweze kufunga agano kilihitajika chakula ambacho walishiriki na Labani ili waweze kusil lile agano. Naomba nisomee kitabu cha Mwanzo sura ya 31 mstari kuanzia 44 mpaka 46.
Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 31 mstari wa 44 mpaka wa 46.
Ndio, 46.
Haya, na tufanye agano mimi na wewe, liwe kwa ushahidi kati ya mimi na wewe. Yakobo akatwaa jiwe akalisimamisha kama nguzo. Yakobo akawaambia ndugu zake, kusanyeni mawe. Wakatwaa mawe wakafanya chungu, nao wakala huko karibu na ile chungu.
Umesikia? Anasema wakakusanya lundo la mawe, lakini ili kusili hilo agano na Labani la kutengana kwao ni lazima chakula kiwepo. Kwa mila na desturi ya Wayahudi, walikuwa zamani wanapofanya maagano lazima kiwepo chakula ambacho kina seal lile agano ambalo wanalifanya. Kwa hiyo kuna watu wengine unaweza ukaenda unashiriki chakula, ukiangalia unaona chakula cha kawaida, lakini kumbe ni chakula cha kiagano. Wanakuingiza kwenye agano fulani. Kuna mtu mmoja anapenda sana kutoa mfano, aliingizwa kwenye agano la kiganga. Ujue hata upande wa nguvu za giza wanajua unachopenda. Yeye alikuwa anapenda chapati mchambuko, chapati kitabu. Yaani unahesabu tu kurasa hivi, chapati zimechambuka kama kitabu. Wakasema aha, afu anapenda na timasala iliyokolea viungo. Kwa hiyo kawa kuna rafiki yake mmoja wakienda kazini, yeye anaandaa chai, anaandaa na chapati. Na alikuwa anajua yule ili ashibe anahitaji chapati mbili. Kuna watu wako fit, kuna wengine tatu, wengine nne. Yeye alikuwa anahitaji mbili tu ili ashibe. Kwa akawa yule mtu alikuwa yuko katika majira ya kuwa promoted, na ulimwengu wa giza ukasense kwamba huyu mtu anaenda kupata promotion. Kwa hiyo katika ile ofisi kulikuwa kuna mtu mmoja ana practice witchcraft, nguvu za giza zikamtumia yule mtu. Kwa hiyo yule mtu akawa akija asubuhi anaandaa chapati anaweka kwenye foil na chai kwenye thermos. Anamwambia karibu bwana. Anasema kweli bwana, nilikuwa nawaza nitaenda kununua chai wapi, alafu unanijulia. Anamwambia ila katangawizi kangeongezeka kidogo. Yule mtu anambia kesho nitakuongezea. Anakula. Alipokuwa the more anapokula kile chakula, akaanza kupoteza appetite ya kuendelea kufanya kazi. Na tulipokuja kuomba, nguvu za giza zikasema huyu tumemwondolea appetite ya kazi, tumemwinitiate kupitia chakula ambacho anakula ofisini. Kwa hiyo na wewe kabla hujala chakula kile ofisini, jihakikishie Roho Mtakatifu amekuruhusu. Kuna watu wakiona chakula amen, baada ya tonge moja amen inawakutia tumboni. Nikamwombea, nilipomwombea, baada ya kumaliza kumwombea ananiuliza, kwa hiyo zile chapati niache au niendelee? Yaani hapo ndo nilichoka. Na nimemweleza kabisa kilichokuwa kinafanyika. Kwa hiyo nikashangaa, nikasema kumbe chakula kinabeba nguvu ya kumuingiza mtu kwenye covenant, kwenye agano fulani. Kwa hiyo kuna ndoto zingine za vyakula zinakuja kwa sababu wanakuinitiate, wanakuingiza kwenye agano fulani. Wenyewe wanakuwa wanaelewa. Ndio maana uta experience kuna aina ya ndoto ya chakula ambazo zinakuja kwenye majira fulani, haziji kila siku, zinakuja kwenye majira fulani. Kuna mmoja alikuwa analetewa kwenye lango la ndoto na bibi yake ambaye ameshafariki maziwa mgando. Anapenda maziwa mgando kweli kweli, mtu alikuwa analetewa maziwa mgando. Anasema kwanza akiisha experience hiyo ndoto, hana appetite ya kuomba, hana appetite ya kufunga, hana appetite na mambo ya kiroho. Na bibi yake aliapa, alisema katika hii nyumba asije kutokea hata mtu mmoja aliyeokoka. Akaweka agano kwa kutumia maziwa mgando. Kwa hiyo vyakula katika ulimwengu wa roho is a very sensitive area. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka tuangalie kitu kingine. Chakula kinaweza kubeba roho ndani yake. Chakula kinaweza kubeba roho ndani yake. Kwa hiyo mtu anaweza kawa na experience ndoto ya chakula kama kawaida, lakini kile chakula sio chakula cha kawaida. Ni chakula ambacho ndani yake kimebebeshwa roho fulani. Inaweza ikawa roho ya mauti, inaweza ikawa roho ya magonjwa, inaweza ikawa roho yoyote imeachiliwa kwenye kile chakula. Kwa hiyo kuna vyakula vinavyokuja nyuma yake kunakuwa kuna roho iliyopo katika kile chakula. Kuna mtumishi mmoja aliingia kwenye mji fulani kwa mikwala kweli. Si unajua watumishi wengine wana mikwala. Wakamsubiria tu asinzie kidogo. Unajua hata upande wa nguvu za giza wanakupa trance ile ambayo nani Petro anasema roho yake ikazimia. Kwa Kiingereza sema trance. Hata upande wa nguvu za giza wana hizo portion. Kuna watu ukianza kusoma neno tunasikia huyu unaenda unaenda unakomaa ndo unaenda hivyo unakomaa mara umeenda. Ukienda wanakuachilia kifurushi. Kwa hiyo mtumishi kapiga piga biti pale kuna ule mji nini, yeye akaenda kalala. Amekaa tu kwenye kochi, anasema ngoja nipumzike dakika 5 niendelee kupiga fire. Pale pale kwenye kochi wakampa trance. Alipopata ile trance wakamkaangia nyoka. Nyoka wana delivery, hiyo ni free delivery. Wakampa delivery ya nyoka wa kukaanga. Nikamuuliza mtumishi, kwenye Hiyo ndoto ulikuwa na mamlaka yoyote ya kujizuia? Akasema yule aliyekuwa ananiambia alikuwa na nguvu sana. Akaniambia hakikisha unamaliza hiki chakula. Akala, akala, akala mpaka akamaliza. Alipomaliza tu akashtuka. Alivyoshtuka, baada ya muda fulani kupita akaanza kuumwa. Baada ya kuumwa wakamfanyia vipimo, akaonekana na kansa. Lakini katika ulimwengu wa roho ni chakula tu ambacho kilikuja kwa umbo la nyoka, lakini ndani yake walikuwa wameficha roho ya kansa, mauti kwa njia ya kansa. Na hiyo kansa ni kansa ya kiroho, manake ili iweze kutoka inahitaji tu maombi. Sio kwenda kufanya dialysis wala sio kwenda kufanya vipimo mahospitali makubwa. You need prayer ili iweze kutoka. Na alipokuwa anaombewa, series ya maombi inavyozidi kwenda, baadaye anaenda kupima anakuta hana tena kansa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine kuna vyakula ambavyo vinaweza vikabebeshwa roho fulani, ambayo hiyo roho inaweza ikafanya kazi kwa siri. Inaweza isijifunue leo, inaweza isijifunue kesho, inaweza ikakaa kimya baada ya miaka 3 ikajifunua, inaweza ikakaa kimya baada ya miaka 5 ikajifunua. Naomba some kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 3. Nataka tutolee mfano wa apple.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 3 nasema, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiyale wala msiyaguse, msije mkafa.
Anasema lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Japokuwa Eva alikuwa anaona ule mti unafaa kwa kula na unatamanika, lakini Mungu anawapa precaution. Anasema japokuwa mnaona ni matunda ya kawaida, lakini ndani yake yana roho ya mauti. Anasema msiaguse wala msiale, msije mkafa. Maana yake ni apple la kawaida, lakini lile apple limebeba mauti. Kuna sehemu moja nilienda kula, nilipofika tena nilikuwa na appetite, siku nilikuwa nimejipanga kweli kweli. Wanasema leo naenda kupiga msosi. Yaani nilipofika tu Roho Mtakatifu akafungua macho. Yaani nilichokiona pale, nikamwambia ise nina dharura. Nikaacha hela na chakula. Kwanza muuliza Roho Mtakatifu, si andiko lako linasema kwamba chakula vya kufisha havitatudhuru? Akasema hiki usijaribu. Hiki don't dare. Usijaribu. Nikakiacha huku na kitamani. Ndio maana watumishi wa Mungu hawali kila sehemu. Watumishi wa Mungu they are very selective, ni sehemu gani wanaenda kula. Yaani ungekuwa unaweza kupata maono. Kuna siku moja nikapewa maono sehemu moja namna wanavyochinja kuku na vitu wanavyofanya. Nikasema I say. Yaani nikaoneshwa process yote ya kuchinja kuku na vitu wanavyofanya wakati ule kuku anachinjwa. Na Roho Mtakatifu akaniambia hawa kuku wakitoka hapa sio kuku wa kawaida. Kwa hiyo unatakiwa kuwa mtu ambaye unaomba na unatakiwa kuwa na discernment. Unatakiwa kumsikiliza Roho Mtakatifu anasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kingine, chakula kinapokuja kwa lango la ndoto kinaweza kumnajisi mtu. Naomba nisome kitabu cha Daniel sura ya kwanza mstari wa 8.
Kitabu cha Daniel sura ya 1 mstari wa 8, neno la Mungu linasema, lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi.
Yaani anasema Daniel alipofika Babeli akaomba asile chakula cha mfalme asije akajitia unajisi. Katika kitu ambacho vyakula vinavyoletwa kwa njia ya ndoto katika ulimwengu wa roho vinafanya kitu tunaita defilement kwenye mambo yako ya kiroho. Vinachafua, vina najisi mambo yako ya kiroho. Ndio maana unaweza kuta kuna mtu alikuwa na stamina na nguvu ya kuomba, lakini baada ya chakula kuletwa hana stamina na ile nguvu ya kuomba tena. Kuna mtu alikuwa na stamina mambo ya kiroho, baada ya chakula kuletwa hana tena stamina. Maana yake katika ulimwengu wa roho wamefanya defilement. Na kuna roho mbili ambazo pia zinapenda sana kuachilia defilement, spiritual husband and spiritual wife. Lakini pia kingine ni chakula. Kwa Daniel ili aweze kutawala Babeli, ili aweze kuwa kiongozi Babeli wa kiroho, kitu cha kwanza alichoshinda, alikataa chakula cha mfalme. Kwa hiyo yoyote ambaye alikuwa anakula chakula cha mfalme hana nguvu ya kushindana vita Babeli. Kuna watu mnapambana vita na madhabahu ya kwenu wakati unakula chakula chao. Daniel alianza kushinda vita yake kwa sababu alikataa chakula cha mfalme. Sasa wewe unakula chakula chao alafu unajifanya unawapiga fire. Na mwezi wa 12 upo na ndo wa kwanza kununua mbuzi. Kuna mmoja akanipigia huko anasema mambo yameharibika huku mwezi wa 12. Mapasta mna kazi. Namuuliza kwani uko wapi hata akuniaga?
Anasema niko Rombo huko. Anasema usiangalie watu wa Rombo jamani. Ndio akamwambia calm down, tell me slowly. Kuna shida gani? Calm down. Bwana, mambo yameharibika pastor. Nilimuuliza kwani nini kimetokea? Mimi nilikula tu mbuzi nini, akaanza kuna, nikajua oho tayari. Nikajua tayari. Anasema nilipokula tu huyu mbuzi kichomi kimeanza. Na anasema kichomi hakitulii. Mara kinahama kinaenda mgongoni kinatembea, kichomi kinatembea. Baada ya kula mbuzi. Yule mbuzi sio mbuzi wa kawaida. Kwa hiyo tukaanza tukaomba, tukaomba, nikajua anarudi, akabaki tena huko huko. Sijui akala nini tena, akanipigia saa 8 usiku tena. Nataka tumalizie kitu cha mwisho. Chakula katika ulimwengu wa roho kinaweza kutumika kama sadaka. Chakula kinaweza kutumika kama sadaka. Naomba nisomee kitabu cha Hesabu 25:2 mpaka 3. Chakula kinaweza kutumika. Kwa hiyo unaweza ukawa unaletewa chakula, unaona ni chakula cha kawaida, kumbe ni sadaka. Karibu.
Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Hesabu sura 25 mstari wa 2 mpaka wa 3. Kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao, watu wakala chakula, wakaisujudu hiyo miungu yao. Ikawa Israel kujiungamanisha na Baal Peori, hasira za Bwana zikawaka juu ya Israel.
Anasema hao watu walialikwa, na yamkini hao waliowaalika kuwaambia kama tunawaalika sadakani. Wenyewe wameenda, wanaenda kula. Ng'ombe wamechinjwa, mbuzi wamechinjwa, kondoo wamechinjwa, wanajua wanakula chakula cha kawaida. Kumbe kabla hawajala kile chakula kilifanyika sadaka kwa miungu ya Baal Peori. Kimefanywa ibada tayari, ni matambiko yamefanyika. Kwa hiyo wenyewe wanapofika wanaanza kula kile chakula, sio chakula tena cha kawaida. Ni chakula ambacho kimefanyiwa ibada na ni sadaka. Na wanasema walipokuwa wanakula tu wakaunganishwa moja kwa moja na miungu ya Baal Peori. Nasema ghadhabu ya Mungu ikawaka juu yao. Kwa hiyo kuna vyakula vikiletwa kwa njia ya ndoto, wanachofanya wanakuunganisha na miungu, kwa sababu kile chakula sio chakula cha kawaida, ni chakula cha sadaka. Kwa hiyo unaweza ukawa hujaenda lakini hujajua namna ya kujitenganisha. Hujaenda huko kwenu lakini hujajua namna ya kujitenganisha. Kilichofanyika kule unashangaa kwako kinatokea rohoni. Maana yake katika ulimwengu wa roho wanakuwa wanakuunganisha na miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Nataka wiki ijayo tutakuwa na maombi maalum kwa ajili ya kuombea hili swala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya kuombea hili swala. Wangapi wako tayari? Are you excited? Wiki ijayo tutafanya maombi ya kuomba kinyume na kila vyakula vya kiroho. Kwa hiyo nataka siku hiyo kuanzia Jumamosi na Jumapili ufunge kwa ajili ya maombi ya Jumapili. Sinawezekana jamani? Tena hiyo Jumamosi ambayo unafunga na kuna watu wanakupigia wanataka wakupe ofa. Hii dunia ina vishawishi. Yaani wanatokea kama watatu wanne wanataka wakupe ofa. Kwa hiyo Jumamosi utafunga, alafu Jumapili usije ukiwa umekula. Funga mpaka tutamaliza maombi ndio utaenda kufungua. Jumamosi utakula jioni, alafu Jumapili hauli mpaka tumalize maombi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Naomba wazee wa kanisa tuongoze watu kutoa sadaka ya pili.